Bwana. Ehe.
Sasa nilichokifanya mimi kwa sababu nikaandika barua ya kuomba nyaraka sasa.
Mhm.
Ambazo nilikuwa nahitaji orodha ya wageni waalikwa, nilikuwa nahitaji leja, nilikuwa nahitaji zile ballot paper, karatasi za kupigia kura, nizichukue nipeleke kwenye kamati yangu tukajiridhishe. Je, haya yanayosema ni ya kweli? Unaweza ukasema mtu tumepata mechi saa 1, kumbe tuliweka matangazo muda husika, kila kitu kilikuwepo. Hakuweza kufanya hivyo. Barua nilimtumia WhatsApp, kaipata in blue tick. Nimetuma watu na dispatch, wamekimbia hawajapokea barua. Jana nikatuma reminder letter kwamba kufikia saa 4 mchana au ameleta hizo nyaraka. Hakufanya hivyo. Basi mimi nilikuwa nimeshaandika barua ya kuomba kikao cha dharura cha kamati yangu ya uchaguzi kwa katibu mkuu wa DRFA. Mchana saa 8 nikafanya kikao na kamati yangu.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema uchaguzi ule sio, haukuwa rasmi, sio halali kwa sababu haukufuata taratibu.
Halali.
Ndio. Ndio.
Hii sasa ikanitia mashaka sana. Kwa nini viongozi wa wilaya hausikilizi watu wa mkoa, wanadharau? Na baada ya uchaguzi, baada ya kufuta uchaguzi, then unamsikia mwenyekiti ambaye kufuta uchaguzi anaongea kwenye baadhi ya media kwamba yeye uchaguzi anausikia kwenye mtandao. Sasa mimi mwenyekiti nipo. Kwa nini asiniconsult?
Mm.
Bwana mwenyekiti, nasikia umefuta uchaguzi. Reason behind ni nini?
Ni nini? Mhm.
Ukipiga simu hashiki.
Eh?
Bado unaenda pembeni unaongea kwamba anausikia tu kwenye mitandao na baada ya siku 10 uchaguzi huo utafutwa. Sasa kuna ile logic ya kuwa na magodfather ambao wanafanya sisi watu wakati ambao tumepewa mamlaka kama kamati huru tunakuwa tunaonekana hatuna maana kabisa kwenye mpira. Kwamba ukimwambia kitu yeye asemi, anaongea na mtu wa juu, mtu wa juu anakuja anakuambia bwana wewe achana na hiyo. Kwa hiyo sasa hii inafanya kuna kuwa na vitu fulani ambavyo vinatupa sisi wakati mgumu katika kutenda haki ya mpira.
Ndio.
Na mmepewa dhamana ya kusimamia.
Exact, tumepewa dhamana. Kwa mfano hapa mahakama ilisimamisha uchaguzi let's say kwa sababu za hizo hizo za kwenda kumshtaki huyo nani. Mimi nikaandika barua kwa sababu kuwa na migogoro, nikaandika barua ya kusimamisha uchaguzi pia kushughulikia matatizo ya Temeke mpaka pale mahakama itakapotoa inasema injunction hizo hiyo. Lakini ile barua ilizua tafaruku kubwa. Ondosha barua, toa barua hiyo, toa barua. Nikasema sasa mimi natoa barua kivipi?
Kivipi?
Ondoa hiyo barua. Yaani zaidi ya miezi mitatu minne hapa mimi sikutoa ile barua. Sasa mimi nikawa niangalia hivi mantiki ya kutoa hii barua na hizi kelele ni nini? Ilifikia mpaka mwenyekiti wangu wa mkoa alitukana matusi hadharani, uwanjani. Hadharani na viongozi wa mpira walikuwepo.
Karibu sana bwana K1. Kwanza jitambulishe mwenyewe kabisa.
Asante sana. Mimi naitwa Bwana Yusuf Kaiwanga.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi DRFA.
Sawa.
Karibia kidogo mic hiyo bwana wajina.
Ndio. Bwana ehe. Bwana DRFA, Bwana Kaiwanga, wewe una dhamana ya kusimamia uchaguzi, lakini kule TEFA kule hali imekuwa si hali, na mambo haya yanatuchanganya. Mimi nimekuwa nikifuatilia sarakasi za kule mpaka nabaki mdomo wazi. Nini kinaendelea TEFA, Kaiwanga? Hebu tufungue sisi macho na masikio.
Nadhani nijikite kwenye swala zima la uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba kulikuwa na uchaguzi Temeke, uchaguzi mkuu ambao ulitangazwa tarehe 10 mwezi wa 7.
Ndio. Mhm.
Wakati ule uchaguzi unaendelea,
Mhm.
baadhi ya wanachama walienda kushtaki mahakama kuu, kuwashtaki baadhi ya viongozi wa chama.
Ndio. Ndio.
Uchaguzi ule ukasimama.
Ndio.
Tumekaa kwa kipindi cha miezi kadhaa.
Ndio.
Sasa hapa tarehe 5 mahakama iliruhusu uchaguzi uendelee.
Uchaguzi uendelee. Mhm.
Sasa basi ile tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8
Mm. Mm.
Ndio.
wagombea wakatumiwa message saa 8 mchana
Mhm.
kwamba kesho uchaguzi.
Ndio.
Mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa kamati wa uchaguzi pia ni observer wa huo uchaguzi wakisha umeenda sawa, nimepata message saa 1 usiku kwamba kesho tarehe 9 ni uchaguzi.
Ndio.
Sahihi.
Ah. Yaani wewe msimamizi wa uchaguzi umepata taarifa.
Yeah. Saa 1 usiku, just imagine.
Saa 1.
Na kwa kupiga simu baada ya jamaa kuna uchaguzi kesho, kuna uchaguzi.
Ehe.
Nikampigia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wilaya.
Ndio.
Bwana vipi nasikia kesho kuna nilisahau mwenyekiti, ngoja kutumia message saa 1 dakika 15.
Ah.
Message hapa kwenye simu.
Mhm. Ndio.
Sasa nikamshauri Kufanya hivi staili hii uchaguzi, tuwe wazi, maana saizi dunia sio kama ya zamani. Yale mambo yalikuwa zamani sana. Hivi tunavyofanya kwa tasnia ya mpira sasa hivi tunakuwa tunajiharibia wenyewe.
Ndio.
Tufuate weledi, tufuate taratibu, kanuni na sheria zinasemaje. Tuwape watu uhuru kwa kufanya chaguzi zao. Kwa kweli hakunisikiliza. Hakunisikiliza mwenyekiti wa wilaya wa uchaguzi. Kesho asubuhi nilifunga safari mpaka ukumbi ya uchaguzi.
Yaani siku yake asubuhi yake hiyo. Maana hiyo usiku hiyo. Ukasema bwana ngoja niende huko.
Uchaguzi unafanyika katika ukumbi wa Idi Nyundo, Temeke, Manispaa.
Kule Temeke pale. Pale manispaa pale. Ndio,
Nimekwenda mpaka pale asubuhi. Sasa unajua nilikuwa nimeshaandaa barua official ya kusimamisha uchaguzi, ilikuwa nimeitia kwenye flash. Sababu nimefika pale kutafuta baadhi ya stationery nikakosa kwa sababu ilikuwa siku ya tarehe 9 Disemba.
Ndio ilikuwa ni mapumziko.
Yeah. Aha, ni mapumziko. Nikasema okay, no problem. Ngoja niende moja kwa moja ukumbi wa uchaguzi. Nikafika pale getini, nikajitambulisha. Kulikuwa na ukumbi, ulikuwa umedhibiti.
Nini?
Kuna ulinzi wa kutosha. Nikajitambulisha pale, anaona so basi kabidi nimpige mwenyekiti, niko hapa. Sasa mwenyekiti njoo, kuna nafasi yako ndani huko.
Kwanza ulizuiwa pale.
Yeye
Mpaka akabidi amtafute mwenyekiti kwanza.
yeye alidhani naenda kwa mantiki ya kushiriki uchaguzi. Nilipofika mimi nikamuita Chemba.
Wajina, isogelee mic hiyo kidogo usikike vizuri hapo kwa karibu kabisa.
Nikamuita Chemba, nikamwambia bwana, utaratibu wa uchaguzi haukufuata taratibu. Kwa hiyo kama inawezekana kusimamisha, toa tangazo usimamishe, tukae tuyajadili, then utaendelea. Akasema hapa nilipo, vice yuko anatoa speech kama mgeni rasmi.
Vice ni nani anazungumza?
Bwana Athumani Nyamlani yuko ndani kama vice, anatoa speech pale.
Yuko ndo anatoa speech katika mkutano wa uchaguzi.
Kwa hiyo uchaguzi hawezi kusimama. Nikasema siko, ngoja ni busara kwa sababu ni kiongozi wangu wa mpira.
Ndio.
Mimi ninachokiomba, utakapomaliza uchaguzi huu hapa, ili kuondoa sitofahamu, nitaomba nyaraka ikiwa matangazo utumie kutangaza uchaguzi huu, karatasi za kura na leja ambayo imetumika kwa wanachama wote kwenye kupiga kura. Akaniambia haina shaka mwenyekiti, baada ya saa moja tunamaliza uchaguzi utaipata.
Utavipata.
Baada ya saa moja kama alivyoniahidi, nimeenda pale nikakuta ndo uchaguzi unaishilizia ishilizia, watu wanatoka wanaingia. Nilimpigia simu mwenyekiti bila mafanikio, hakupokea simu yangu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.